Mwamba huyu aligundua kuwa anaweza kupenyeza katika kitu chochote. Alipokuwa akishangaa shangaa, aliona picha yake ikiwa imezungukwa na maua, ndipo alipotambua kuwa alikuwa ashakufa. Alitembea barabarani huku magari yakipita kupitia mwili wake. Ghafla, kuna dogo aliyekuwa akiendesha baiskeli akamgonga mwamba huyu. Baiskeli ikapitiliza na dogo akabaki. Alishangaa kuona dogo huyo alikuwa anaweza kumwona. Alipomwambia kuwa yeye ni mzimu, dogo aliogopa na kukimbia. Kisha dogo akapanda basi kwa haraka, lakini mwamba hakuweza kumwacha aende kwa urahisi, kwani alikuwa mtu pekee ambaye angeweza kuwasiliana naye. Alijaribu kumshika kutoka ndani ya basi, lakini hakuweza kumvuta nje. Akaamua kumfuata hadi nyumbani kwake. Baada ya kumhakikishia dogo kuwa hangeweza kumdhuru, alimweleza kuwa alihitaji msaada wake wa kuuza ndege aliyokuwa akiitengeneza kwa miaka 10. Dogo alikubali kumsaidia na mwamba akaanza kumfundisha jinsi ya kurusha ndege hiyo. Baada ya miezi kadhaa ya mafunzo, dogo alikuwa tayari. Aliirusha ndege kama mtaalamu, na kwa msaada wa yule mwamba aliweza kukamilisha kutua kwenye maonyesho ya anga bila ajali. Watu wote walivutiwa na muundo wa ndege hiyo ambayo hata mtoto aliweza kuirusha kwa ustadi.